DJ Kilax, today is the day, au sio bana? Inakuwaje?
Kawaida bana, unyama ni mwingi sana.
Unyama ni mwingi, keki shaliwa,
Bado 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 bado.
keki inaliwaje mwanangu,
Bana, keki baadaye baadaye hivi mitaa fulani hivi pale Coco Beach ndo tunaenda kulikata keki.
au sio?
Yeah.
Miaka mingapi?
Ah, fulani hivi.
Hicho ndo kipengele kigumu.
Au hiyo fulani sasa ndo bado hapo.
No, miaka fulani hivi.
YLB juzi alituambia kazaliwa 96.
Ah, hatujapishana sana. Mimi nimetimiza 28.
28.
Yeah.
Ah, okay.
Yeah.
How does it feel lakini?
Umetimiza vingapi Kilax?
28.
Kweli?
Yeah.
Mtoto mdogo kumbe.
Nimezeka.
Hujazeeka, mtoto mdogo.
Kumbe.
Mtoto mdogo sana.
Fulani hivi.
Umeona sasa kodi hizo?
28, 28 maana yake umesoma mwaka gani?
95.
25.
Yeah.
YLB kakuzidi mmoja, sio mbaya.
Yeah, nimemzidi mimi.
Umemzidi mmoja, I mean.
Kamzidi.
Nimemzidi.
Yeah, how does it feel lakini?
I'm feel great. I'm thankful. Yeah, all good.
So December huwa inamaanisha nini kwako kama hivi ambavyo inakuja na blessing na celebration?
Na big time kwa upande wangu. Na napata nafasi ya kukutana na watu wangu wa karibu, mashabiki zangu. Yeah, napata hela pia.
Oh yeah.
Yeah.
Kwa birthday yako.
Make money, money, make money, money.
Kwa birthday yako unapata na hela.
Yeah.
Okay.
Amazing.
Yeah.
So far mwaka huu umekuwa wa aina gani kwa upande wako tofauti labda na miaka mingine mingi?
Namshukuru Mwenyezi Mungu, nimekanyaga sehemu ambazo sikuwahi kutarajia kama naweza kukanyaga. Nimefika, mshukuru Mungu. Kuna hatua fulani nimefika.
Marekani. Marekani umefika mwaka huu eh?
Mwaka jana ilikuwa.
Mwaka jana eh.
Mwaka huu nimeenda Rwanda, Kenya. Yeah.
Okay. So hiyo ndo achievement kubwa ambazo wewe kwa upande wako umeziona.
Yeah, mshukuru Mwenyezi Mungu.
Na okay. Mimi natamani kusikia kutoka kwako career yako ya DJ. Ulianza vipi kwa mtu mwingine ambaye hajui na pengine inaweza ikamuinspire mtu mwingine kwa namna moja ama nyingine.
Yeah, mimi napenda mziki, yani kwa kifupi mziki upo ndani yangu. Kwa hiyo nilikuwa dancer.
Ulikuwa dancer?
Yeah, I used to be a dancer, nilikuwa dancer. Cheza sana kwenye maharusi wapi Orion huko Tabora.
Yeah.
Wanaojua wanajua.
Hatari, ushacheza sana pale.
Kwenye vigodoro huko kwa Mlingilili wapi huko wanajua
Kwa
Ushachapa sana kule.
sana sana sana.
mlingilili.
Kwa mlingilili kule.
Kwenye vigodoro hivi disco vumbi cheza sana.
Okay.
Yep.
Interesting.
Ulijitafuta vipi mpaka kujipata kwenye DJ sasa?
Yeah, kama nilivyosema napenda mziki, mziki upo ndani yangu. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu ambao walikuwa wananizunguka. Actually kama nisingekuwa DJ basi ningekuwa producer. Kwa sababu nilikuwa na role sana na watu wao producers na ma DJ.
Ndio ilikuwa njia yako hiyo.
Yeah. Kwa hiyo nikajikuta najifundisha producing at the same time najifundisha DJing.
DJ.
Sasa kwenye kuproduce hadi uanze kupata hela, ina take time, especially kwa mikoani kule inachukua muda sana. Lakini kwenye DJ ukijua tu kumix nyimbo mbili tatu tu unaitwa vigodoro nini huku na huku na unapata vihela hela fulani.
Unachapa.
Kwa hiyo nikatia nguvu sana huku kwenye DJ kwa sababu nilikuwa kuna ki income kidogo kinaingia zaidi tofauti na huku sehemu zingine.
Tobo lako la kutoka Tabora sasa mpaka kudondoka Dar lilikuwaje?
Tulipata deal ya kushoot video. Kuna mdada fulani alipenda kwa sababu kwa pale sisi ndo tulikuwa top. Kwa hiyo akatuchukua bana, nataka ni msanii akabana nataka nishoot na nyinyi video yangu.
Huyu dada alikuwa ni msanii au alikuwa ni nani?
Kwa hiyo ni hapa hapa da, anaitwa Genevieve.
Msanii wa wapi kwanza nataka kujua?
Yeah, Genevieve kama unamfahamu. Ana ngoma yake moja ipo YouTube huku nipo huku. Tukaja mpaka town, tukashuti chupa lake vizuri, alikuwa ametupangishia Sinza pale. Tumeshuti vizuri, maisha mazuri, asubuhi unaamka unakunywa chai, mchana unakula. Kuna muda hata usikii njaa unaitwa ukale.
Mlikaa siku ngapi?
Tulikaa
Relax bwana.
kama wiki mbili hivi.
Kwa ajili ya chupa tu.
Ndio mnashoot tu video?
No, yani tulifika kwanza tukawa tumechill.
Na kusoma mazingira.
Baada
Aliwatupangishia nyumba mwenyewe, alipangisha.
alipangisha nyumba Sinza hiyo.
Ambao mlikuwa nakaa na yeye mwenyewe.
No, yani alikuwa anakaa kwake afsia kama tu ametuchukulia tu sehemu.
Mlikuwa wangapi?
Tulikuwa watatu. Yeah. Maisha mazuri, asubuhi breakfast, mchana ugali, usiku.
Kwa ajili ya kushoot video tu.
Na huko kuna lingine.
No, yani sasa unajua sisi ametutoa mkoani.
Ah, mimi nimeuliza kwa ajili ya kushoot video tu.
Yeah, ametutoa mkoani.
Yaani wiki mbili za kuja kukaa ndo aliwapangishia nyumba.
Yes. Alitupangishia. Kwani hamna nyumba za hivyo? Kuna nyumba unapaki unapanga kwa siku.
Za wiki mbili kucha.
Kwa yani ipo apartment ndio wanafanya hivyo.
Kwa hiyo ilikuwa ni apartment aliyopangia.
Yeah. Yeah. Hivyo. Kwa hiyo ile maisha mimi nikasema, sasa kweli mimi tena nirudi mkoani, yani asubuhi, mchana, jioni.
Tabora.
Sio kweli bana. Usinitanie. Usinitanie.
Relax eh.
Ile pale kakuvuta ile.
Nikaona da sio kweli bana, hapa mimi nitafanya kile nifanyalo, nibaki huku mjini. Tumeshoot video vizuri, video imeisha nini, kila kitu imefika muda sasa dada anatuambia bana, haya tushashoot video, so kwa hiyo mimi na kesho nawapitia saa 11 hapa twende Ubungo, mrudi mkoani.
Kula basi.
Nikawaza sana ile kauli. Nikaona sasa nimeisha. Narudi kule kule kwenye msoto. Nikaona hapa sio kweli. Mimi nikatoroka. Nikatoroka pale apartment ambapo tulikuwa tunakaa na washikaji zangu. Imagine mimi nilikuwa tu mgeni, tumepangiwa tu Sinza. Lakini nikatoroka, sikuwa najua naenda wapi, kwa nani, itakuwa vipi. Lakini nikasema tu maana whatever. Liwalo na liwe. Nikachukua kibegi changu fulani hivi kilikuwa kina nguo mbili tatu.
Walete.
Mida kama ya saa 10, sema saa 11. Mimi yeah, mida kama ya saa 10, sio jioni, alfajiri hiyo.
So saa 10 pale jioni ukachimba.
Alfajiri hiyo ukachimba.
Yeah, nilikuwa na kama buku mbili langu hivi, daladala 400 nikaingia pale kwa, ilikuwa ni kwa Lemi. Kuna mtaa fulani unaitwa kwa Kibadeni, watu wakazi wa Sinza wananielewa.
Ndo mlikuwa mnakaa.
Tulikuwa tunakaa mitaa hiyo. Kwa hiyo ni kwa Lemi pale, nikasogea pale kituoni, nikaingia kwenye daladala. Sijui hata daladala inaenda. Imagine wiki mbili tu Dar es Salaam. Kwa hiyo bado sija master sana, yani sijui daladala wapi ya wapi. Kwa hiyo tu mimi nikaingia tu kwenye daladala. Vum mpaka Mabibo. Ndio daladala ilikuwa ina destination yake. Mpaka Mabibo pale ngeng. Mida kama ya saa 11 hivi. Fika Mabibo pale nauliza, sijui hata kama ndo Mabibo. Hapa wapi? Hapa Mabibo, Mabibo. Nikakumbuka kulikuwa kuna msusi mmoja ambaye ndo alikuwa anamtengeneza, yani alikuwa anatufanyia ile makeup na nini na nini kuna video. Kuna story akaniambia, mimi nakaa Mabibo. Kwa hiyo nilipofika Mabibo nikakumbuka sasa kuna mwana mmoja anakaga Mabibo. Ngoja nimcheki. Sina ushikaji naye. Yani hatujawahi kuwa na connection yoyote, lakini tu ni mkaka, ni mkongo alikuwa.
Mdada mkaka.
Nikajaribu nikasema ngoja nimvutie, nikampigia. Kweli akapokea. Kwaja nikamwambia mwanangu mimi niko Mabibo hapa. Sijui nafanyaje. Kweli eh. Basi sawa, uko Mabibo simu gani? Okay, sawa. Fanya hivi, pita kushoto kulia, nyosha juu kidogo pale ni. Nisubiri hapa hapo. Pap, akaja hapo. Akanifuata paka pale saa 11 hivi. Vipi mwanangu? Nikamwambia mwanangu mimi hapa naomba nilale afu asubuhi tutaongea. Ni mkongo jamani. Alikuwa na mume wake, akanipokea pale fresh na kibegi changu, kakuta geto chake na kitanda na kikochi,
Watu wametoka mbali Dikala.
nikapoa pale kwenye kisofa pale fresh, kile kibegi changu ndo kikaa kama mto. Nikakiweka pale. Nikaangusha mpaka mida fulani ya saa 4 hivi asubuhi. Nikasema sasa hapa naanza maisha. Nikamwambia mwanangu sasa mimi ngoja niingie Kinondoni hivi one time, alafu tageuka. Naacha hichi kibegi changu nitarudi. Haina noma mwanangu.
Hapo hujaongelea hata hujamuelezea kwamba niko uko.
Nimwambia naenda Kinondoni kwanza afu tarudi tu ajenge vizuri.
Kinondoni ulikuwa unapajua.
Kinondoni sipajui, lakini kuna washikaji shikaji wakija mkoani, vipi unakaa? Nakaa da Kinondoni. Kwa hiyo unajuaga tu kuna watu wanakaa Kinondoni.
Aha.
Unajua kuna wanangu wanakaa Kinondoni. Nilikuwa na kama buku 600 hivi. Ili nilikuwa na 2000 nilivyotumia 400 kama buku 600 hivi. 600 shamba mpaka Kinondoni. Piga simu zangu pale 2 3. Njoo hapa niko sehemu fulani Papichulo. Kuna mwana mmoja akanielekeza mpaka Papichulo pale.
Ulifika pale.
Nikaingia pale, ndio yani ile ndio ilikuwa yani mara yangu ya kwanza mimi nafika, nafika Kinondoni Papichulo pale.
Si ndo chimbo la Tabora hilo? Papichulo.
Nikakutana na sura 2 3 pale za ambazo nazijua kidogo, nikapata ile nikaona kidogo na watu nimekutana nao nawajua.
Tana mwana okesi nini?
Kesi nikakutana na wengine pale Mgalula nini sasa.
Mgalula.
Mgalula sasa tunajua ndo Diamond Platnumz, huwezi kuhata yani kwa unamuona tu yule ndo Mgalula.
Ndodoni. Ndodoni.
Jamani. Kachill pale. Nikajisemesha semesha, nikajichekesha, nikajizugisha pale. Sina pa kulala, sina pa kula. Kwa hiyo inabidi niwe mcheshi sana, nikitumwa nisiwe mbishi. Yeah.
Unacheka, unatuambia na historia yako iliyokuleta dawa.
Yeah.
Cheka sana ehe.
Nimepoa zangu pale muda mpaka usiku umefika. Basi tuingieni hivi mtaani, nipo na mimi. Kama kuna cha kubeba na beba. Unajua zile unakuwa mtu fulani mwema.
Begi lako umeacha kwa watu.
Begi nimeacha kwa mwana kule. Hadi na nguo nyingi, na nguo ambayo ilikuwa sare ya video na nguo mbili tu. Na hizo nilizovaa ndo za tatu. Tukaanza mdogo mdogo kutoka pale Kinondoni Mwanamboka mpaka Mgalula alikuwa amewapangishia wafanyakazi wake wote wa Papichulo sehemu moja panaitwa Bwawani, Kinondoni pale pale nyuma Biafra. Mpaka pale tukaingia pale.
Na umo tu.
Mimi nipo story nyingi unajua zile kama unaondoka vile. Yani the way wenyewe wanajua mwana kaja tu anaondoka. Kumbe ndo umefika hivyo. Hauna begi hauna nini, unajua wanajua huyu anaondoka muda wote. Story nyingi, story nyingi mpaka muda wa menu. Walete chapa menu mpaka usiku unajua sasa muda umeenda saizi. Ngoja tulale hapa asubuhi mapema, kumbe hata hiyo asubuhi huna pa kwenda.
Ehe.
Unajifanya tu unawapa watu hope.
Kali hiyo.
Asubuhi mapema niweze kujidamka. Haina noma.
Unazisikia sato huku?
Ilikuwa ni weekday. Kwa hiyo wale walikuwa siku hiyo hawafanyi kazi pale Papichulo, kwa tukalala tu pale mpaka asubuhi.
Yeah.
Asubuhi lazima uwe wa kwanza kuamka, maana huwezi.
Kwa saa mbili mbili pale nishaamka, kaa sebleni sasa pale nachora lada. Nikaona hapa tu niwe mkweli maana nitaumbuka. Nikawaita wale washikaji nikamwambia bana mimi wanangu mimi sina pa kuchill. Kwa hiyo mwanangu mbona sio swala kabisa hiyo, mbona tu mkoani ndio ushafika hapa usijali. Nikaona Mungu amtupe mja wake. Kwa hiyo nikawa na uhakika wa kulala na kula pale.
Mhm.
Nikawa na uhakika. Nilikuwa nimekuja kwa ajili ya dance Dar es Salaam. Lakini sasa ndo nimekutana tena na washikaji ambao wanafanya kazi ya bar, kwa hiyo pale ni mambo ya UDJ. Nilikuwa na idea, sikuwa mkali wala sikuwa najua kiivo, lakini idea ile nilikuwa nayo. Kwa hiyo nikaanza kwenda pale Papichulo saa moja moja ile mapema kabla hamna watu, muda muda kufagia fagia ule mimi ndo pale na play nyimbo mbili tatu. Watu wakianza tu kuingia, haya sogea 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 sogea. Anakuja DJ pale ndo anakiamsha pale. Hivyo hivyo hivyo. Kwa sababu sasa mimi nilikuwa na nia ile, nilikuwa nataka begi niliacha siku juzi kati, nikaingiaga Facebook nikamkuta mwana ndo katinga zile nguo, nikaona jamani maisha haya ndo anabol na zile nguo Facebook nilimuona, nikaona hii hatari.
Begi lako kwanza utakuja ulifuata kulifuata. Na huyo. Mhm. Mhm.
Nguo niliachaga huko kwa sikurudi mpaka leo, sijawahi kurudi wala sijawahi kuonana na huyo jamaa mpaka
Sasa ukawaga unabadilishaga nini?
Okay.
leo. Yeah.
Wala hujawahi kumcheki tena hewani?
Wala sijawahi.
Naye kukucheki.
Hatujawahi kuwasiliana kabisa.
Kali hiyo.
Yani tukapata, yani mpaka leo hii sijawahi lakini nitamtafuta mwana, alinisaidia sana.
Kwa hiyo si umefanikiwa, uweze ukakumbuka ulikotoka.
No, nitamtafuta.
Ungekuwa kumtafuta ungeshamtafuta mpaka leo.
Kwenye hii birthday alitakiwa leo awepo pale Coco.
Hey.
Nitamtafuta na zawadi yake special.
Okay, sawa.
Natumai yani bado sijapata kitu ambacho kita fit ile ambaye kwa hiyo na bado
Kitaleta ile thamani. Ehe, tuendelee pale wakati wanafagia unapiga DJ ndio baadaye unaendelea.
napiga muziki pale mara mbili mara tatu yeah. Hivyo nikaenda na gain na gain na gain na gain. Najua Mgalula ni mtu ambaye anajua muziki. Kwa hiyo akaa akinisikiliza hivi anaona huyu ana kitu huyu.
Mhm.
Sema tu bado mchafu mchafu. Kwa hiyo hivyo. Nikaenda na gain na gain, nikawa sasa nilikuwa napiga saa 1, nikawa napandishiwa muda saa 2, saa 3, saa 4 mpaka ikafika saa 5
Mm.
Asubuhi, jioni huo?
usiku
Usiku sa muda wa club ule.
Usiku.
mpaka saa 5 hivi watu wanaingia ingia wananikuta pale na vilasta vyangu hapo, nikuonesha picha zangu utacheka.
Wakati ndo pako hot hapo.
Umekata wingi sana.
Mm.
Yani ukiniona unasema ndugu yangu umetoka uzeeni.
Ehe.
Nikapiga naye. Niko pale napiga piga muziki. Nilikuwa na njaa sana. Kwa hiyo nilikuwa najitahidi sana, naingia YouTube naangalia how to be a DJ, how to do this, how to do this. Kwa hiyo nikajikuta napata more skills kuliko hata wale ma DJ wa pale, kwa sababu wao walikuwa ni wame chill out pale. Unajua zile kwamba hatuko nyumbani.
Hawezi kaga.
Kwa hiyo mimi nikawa na force sana.
Mm.
Nikajikuta najua vitu vingine vya ziada kuliko wao. Alafu ambaye alikuwa resident pale akaja akatokea akasafiri akaenda Tabora. Ilikuwa kuna tamasha limeenda mkoani kule, akawa ameenda.
Mm.
Kwa hiyo mimi ndo nikawa nimebaki pale kwa kipindi cha mwezi mmoja, kile chote nikawa ni mimi ndo DJ pale, ndo sasa main DJ.
Mm. Oh, ya ndo unakiamsha.
Yeah. Kwa hiyo nikawa napiga day after day, day after day mpaka nikajikuta nimemaster, nimejuana na watu wengi, kina TID, kina nani, watu wa Kinondoni kibao, nikajikuta nimejuana nao.
Mm.
Basi nikawa nimepata nafasi kwa namna hiyo moja ama nyingine, nikawa tayari niko pale as official. Katika kipindi chote hicho nikawa silipwi, nilikuwa tunapewa 6,000.
Mhm. Mhm. Idi Mula njoo hapa.
6,000,
Na kula ulikuwa unakula wapi?
6,000, 3,000 kula, 3,000 nauli.
Njoo hapa umsikie DJ alipotoka.
Mhm.
Yeah. Lakini sasa mimi hiyo kwangu ilikuwa sio shida kwa sababu tayari nina pakulala na pakula. Kwa hiyo ile 6,000 kwa akinipa mimi
Unasunda hiyo.
tayari na nikirudi nyumbani pale kwa Mgalula nakula, afu sio mbali natembea tu, kwa swala la nauli sio issue.
Mhm.
Kwa hiyo mimi kwangu ilikuwa tu ni fresh ile 6,000.
Pale ni walking distance.
Yaani sikuwa nawaza yani kwamba eti 6,000 ndogo.
6,000 kwa siku.
Yeah.
Mhm.
Yani I was okay with.
So inspiring by the way. I love that story.
Yeah. Nimeenda sasa nikawa sasa ndo nakuwa sasa DJ, watu Kid Lax, bana mtu jambo fulani napiga.
Mhm. Kwa ulikuwa unajiita Kid Lax hivyo?
Yeah, Kid Lax since day one.
Ehe. Utakuja utuambie imetoka wapi. Ehe.
Since day one. Hivyo nikaenda napata connection mpaka nikaja nikasikia kuna redio inafunguliwa bana hivi Wasafi, Diamond nini, unajua zile stories za hapa na pale.
Mhm.
Connection, nikapewa connection ya RJ na YLB. Nikafika paka getini pale. Nikaambiwa kesho njoo muda fulani hivi upige interview. Mungu akiandika ameandika tu. Siku ya kwanza nakuja kufanya interview ndio siku ambayo nikakutana na Simba.
Mm. Mhm.
Mimi kiukweli honestly sijawahi kusema popote, watu wengi hawajui, wanaziuliza yule mbona DJ ya kawaida tu. Sio kwamba mimi nilikuwa mkali sana.
Mhm.
No, hii nawapa kwa nawasaidia watu wengine pia.
Mhm.
Kilichonisaidia mimi nikapenya kwa urahisi hapa
Mm.
Muonekano.
ni ile look ambayo nilikuwa nayo siku ile ya kwanza ambayo Simba anakutana na mimi.
Mm.
Alikuwa na RJ, nakumbuka nilikuwa nimekaa hapa hapa.
Mhm.
Ndo wanapanda vitu vinawekwa sawa kwa kapo Simba na RJ. Akaniona, safi sana. RJ nataka type of DJ like this one.
Wewe sema aliona muonekano, aliona nini?
Yeah, alipenda the way ambavyo nilikuwa nimekula nini pile 2016 umevaa ile, unajua zile, kwa akaona kabisa
Look yako eh.
Direction ndo hii.
kuna kitu hapa.
Yeah.
Jako alikuwa tayari yupo kuna ramani yake. Sisi wengine tulikuwa kama viande tunaongezwa ongezwa tu. Unajua yale. Jako alikuwa kashajipata, Jako kulikuwa kuna Vasli, kulikuwa kuna 7. Ya hao walikuwa tayari main, yani ndio radio inawatambua. Kwa hiyo wakawa wanahitajika watu wa kuongezea. Kwa hiyo kuna kuongezea pale ndo Simba kama amenielewa. Kwa hiyo nikawa nimepita automatically without nini wala nini.
Mambo ya interview nini ama nini.
Kwa hiyo nikajikuta tu mimi yeah, nimeingia of course, na kuna kina Choki nini walisaidia hivyo, lakini Mwamba alikuwa tayari amesha verify, yes.
Umeingia ingia. Bless. Oh yeah.
Kwa hiyo ikawa kama bahati nikaa
Ko idea ya kuja na jina la Kid Lux ilitoka wapi?
idea ya kuja na jina la Kid Lux. Nilikuwa dancer. Kuna dancer mmoja yuko Marekani anaitwa Kid David. Huyo ndio alikuwa inspiration yangu. Kwa hiyo mimi nikanapenda ile Kid na mimi nikajiita Kid Lux.
Ko Lux imetoka nini?
Sasa nilikuwa natafuta kitu cha kujazia kwa sababu nikawa siwezi kuiga jina zima Kid David, nikabidi sasa nitafute la kwangu. Kid, natafuta Kid nini hapa? Kid Anu. Kid nani?
Kilianuario.
Nikatafuta, nika Google pale.
Eti Kiliano.
Nikaingia Google pale nikaandika andika Kid nickname, yani mpaka ikaniletea ile Kid Lux.
Ah, kwa ulitoa Google.
Yeah, nikaangalia Kid Lux maana yake nini, ikaja haina maana. Nikaona yes, we good.
Na of course umefanya vizuri all these years. Sasa mpaka kuanza kufanya kazi na Zuchu kama official DJ na yenyewe ilikuwaje?
Yep.
Unajua hapo tumetoka sasa kwenye hustle yako mpaka hapo ulipojipata.
Yes. Ndiyo.
Baada ya kuingia Wasafi, umeshafanya poa, umeshakuwa DJ wa Wasafi, kwanza sasa kufanya kazi na Zuchu ilikuwaje?
Yeah.
That day mimi nilikuwa nimechill tu home. Ikatokea Zuchu ana private show sehemu fulani tu hivi. Kwa akapigiwa mtu fulani Santos. Akamwambia bana nataka DJ. Kwa akamcheki DJ mmoja kati ya Wasafi DJs. Akaenda akapiga vizuri. Lakini sijui vitu havikwenda kama ambavyo Zuchu alipanga viende. Kwa akawa hakuridhika. Ikatokea next time tena amepata tena hivyo hivyo private show, ilikuwa ni wedding. Akamcheki tena Santos akasema nataka DJ lakini sitaki yule ulionipa mara ya kwanza, kuna vitu hatuendi sawa. Santos akamwambia okay basi ngoja nimcheki tena mwingine hapa. Akanicheki mimi sasa.
Akakucheki.
Kunicheki tu ile bana, nataka umsindikize huyu kwenye harusi hivi fulani hivi. Ah, boda boda yuko wapi? Chapu nishafika pale. Yaani wao bado hata hawajaoga, mimi nishafika.
Kali hiyo.
Hii bado ni saa 9, mimi saa 7 niko pale.
Eti hey.
Kwa ukweli anataka kwa DJ. Kweli vizuri tukaenda paka Posta tukapiga kimeo chetu kikaenda vizuri. Sasa mimi ni DJ tayari, kwa hiyo najua ni DJ anatakiwa afanye nini. Kwa hiyo nikaenda nikafanya kazi yangu perfection. Zula akapenda, akaona yeah, nikamconvince nikamwambia naomba ni official yako. Akasema basi ngoja niongee na uongozi.
Ah, ni wewe ndio uliomba.
Of course, yes, mimi ndo nilimwambia.
Okay.
Nikamwambia naomba kwa nini tu isiwe tu official?
Lazima ujiongeze.
Akasema okay, ngoja niwasilishe kwenye uongozi alafu nitakurudia. Kweli akaenda akaipeleka kwenye uongozi. Uongozi haukuwa na shaka lolote, wakapitisha pale pale. Akasema okay, fanyeni kazi. Kuanzia hapo.
Amazing. Bana, shout out to you by the way mwanangu, umekuwa unafanya poa sana all these years.
Bless out. Bless out.
Yeah.
God is good, God is great, na nadhani unazidi kuelevate zaidi.